Sasa huu nyama unaanzia hapa ambao ulikuwa ni wakati wa vita vya pili vya dunia, tunapata hawa wanajeshi walikuwa wanaendelea kusaka wale maadui zao, lakini walipofika hapa, huyu kapteni wao akamwambia wasimame kidogo, na akatuma wanajeshi wawili waende wakaangalie, maana alikuwa amesikia kelele fulani ambazo hazieleweki. Sasa baada ya kuwa wale wanajeshi wawili ambao wametumwa wameenda angalia kule, mara mmoja alirudi akiwa anapiga kelele akisema mwenzake amemezwa na kiumbe cha ajabu huko ndani, akiwa anapiga kelele, jamani jamani. Hao wakiwa bado wanashangaa, walimuona yule mwanajeshi mwenzao akiwa ashamezwa bana na bonge la chatu bana. Hii wakashangaa pale, ile bado wanapigwa na butwa nao wakamezwa bana. Da, asa movie linatutupa miaka tuliko sasa, tunampata huyu jamaa ambaye anaitwa Loy. Huyu jamaa alikuwa amepewa kazi kwenye shule fulani. Sasa jamaa alikuwa anaelezea kuhusu nyoka na venye hawa nyoka huwa wanafanya mawindaji, lakini alikuwa anafundisha watoto na akawa anafanya experiment za live ambazo zilifanya mpaka wale watoto kuogopa, mpaka wazazi wao wakawa washagoma, hawataki mwamba endelee kufundisha. Hii ilipelekea mpaka mwamba bana afutwe kazi na akawa asharudi nyumbani bana da. Lakini baada ya kuwa amefukuzwa kutoka kwa kazi, jamaa bado alireact kwa strong ili asimdisappoint huyu mtoto wake ambaye anaugua ugonjwa wa kansa. Sasa ile ikiwa bado yuko na mtoto wake pale wanapiga story, maana kulikuja hawa ambao wawili, huyu jamaa ambaye alikuwa anaitwa Tan na mwingine anaitwa Zengyu. Sasa wa jamaa alikuwa amekuja ili wampatie huyo mbadili, wakamwambia bana, sisi tunajua wewe ni mwindaji hatari sana wa hawa nyoka, lakini kuna island fulani ambayo tulikuwa tunataka utupeleke, na kama utakubali kutupeleka, mimi nitasimamia matibabu ya mtoto wako na nitakulipa pesa nyingi sana, zaidi ya milioni 500. Sasa mimi nilikuwa nataka unipeleke kwenye hii island fulani ambayo kuna hili tunda ambalo linaweza kuponya kansa na magonjwa yote ambayo hayana dawa kwenye huu ulimwengu, hata AIDS, yani ukimwi. Sasa jamaa kufikiria zile pesa ambazo alikuwa bana ameambiwa na hilo tunda kama litapatikana mpaka mtoto wake pia atapona, ilibidi mwamba bana akubali kuandamana na wale watu ili waende wakalitafuta hilo tunda, lakini walikuwa wanaenda kwenye kisiwa cha ajabu ambacho watu yani wakienda huko kurudi huwa ni nadra sana, maana kuna viumbe vingi vya ajabu, kuna mpaka miti ambayo inakula watu huko. Haya, sasa tunampata yule yake anaongea na huyu piskali hapa ambaye anaitwa Shai. Sasa alikuwa anaulizwa na huyu bidada, mbona umekubali kwenda huku na ukaacha mtoto wako? Akamwambia mimi nikuja sababu tu ya pesa na mtoto wangu amechukuliwa na akapelekwa kwenye mandhari mazuri, so ndio imebidi mimi nikubali kuja huku. Sasa wakiwa bado wametulia hapa, kuna huyu kafuta yani manono ambaye anaitwa Lai, alikuwa ni best sana wa huyu mwamba wetu. Sasa kuna huyu jamaa alipokuwa anashika chuma fulani kilimkata na kusababisha damu yake kumwagika, ambaye alifanya makosa, maana kuna wanyama fulani ambao wanaitwa parona, yani kama samaki. Hao wakisikia tu harufu ya damu tu wanawashambulia. Samaki ambao wanapaa angani bana, nakwambia watu waliliwa kinoma noma, ni samaki walikuja mamilioni ya samaki wakawa wanashambulia ile boti yao ambao walikuwa wanasafiria bana. Walikuwa wanajaribu kuwaua, lakini wapi, wale samaki wamesikia tu harufu ya damu. Yani hapa basi ilikuwa ni kila mmoja atetee maisha yake. Lakini ndo hapa huyu mwamba akaona bana hawa watatumaliza, ndo akachukua kitambara fulani akachukua ile damu akaifuta pale, afu akarusha juu. Wale samaki wakafuata ile shati wakaishambulia, na wale watoto wakawa washajifungia ndani ya hiki meli chao. Hasa baada ya hali ya hewa ikiwa imetulia, wakawa washatoka nje, lakini karibia nusu ya wale watu ambao walikuwa wanasafiri nao walikuwa wamefariki, na ile meli yao ilikuwa imepata mushkil, so ikabidi hao waendelee kusafiri kwa miguu na ile meli waache watu ili waendelee kuitengeneza pale. Hasa wakawa wanaendelea kusafiri huku wakitumia mapu fulani ambayo ilikuwa iko ndani ya ile laptop ambayo ilikuwa amebeba, ambayo ilikuwa inawaelezea paka kwenye ile tunda ambalo ilikuwa wanalitaka kwenye liko hapa. Hasa pale ilikuwa wanajadiliana huku mwamba wetu leo ilikuwa anawaambia kwenye hiki kisiwa kusafiri kwa miguu itakuwa hatari sana bana, kwamba wewe umelipwa, ongoza njia, maana wewe ndio unakujua vizuri. Ama mambo mengine kwa sijui kuna nini na nini hatutaki kusikia. Sasa tunarejeshwa huku kwa hii meli. Sasa kuna hawa ambao walikuwa wanarekebisha hii meli. Huyu jamaa alipokuwa anachungulia hivi, mara akaona bonge la chatu ambalo lilipita na yeye likamaliza. Huyu mwingine akiwa bado naye anashangaa pia akafirimbwa ulembe, wote wakawa wamemalizwa huko kwenye meli. Haya, tunarejeshwa kwa hawa ambao wanasafiri. Mara jamaa mmoja akaona tunda fulani akasema, hili tunda lazima nilionje kama lina test. Akamwambia usile, hilo si tunda bana, hilo ni bomu. Bomu? Ndo jamaa akachukua lile kama tunda akalipiga chini afu likalipuka bana. Watu hawakuamini bana. Yaani tunda linatoa moto? Akamwambia ndio, huo ni msitu wa ajabu bana, lazima mtaona vitu vya ajabu na hapo bado hamjaona kitu.
Leo akawa amewaambia hivyo wale wenzake. Sasa walipokuwa wameendelea kutembea wakawa washachoka, wakabidi watulie. Sasa kuna bidada akiwa ametulia hapa, mara aliona nyoka akawa ampiga kelele, "Ah, jamani!" Lakini kuna mwamba akashika yule nyoka akamwambia, sasa unaogopa kanyoka haka? Joka unao machatu makubwa ambayo yanapatikana kwa hapa kwenye msitu, ungesemaje? Mara wakiwa wametulia wakaona bonge la chatu kwa yule jamaa ambaye alikuwa ameshika kale kanyoka kadogo akakamaliza. Si nyinyi mnasema utu uzima dawa? Sasa hapa utu uzima ulikuwa utoto bana. Jamaa alijikojolea bana. Oh, unacheza na kifo. Mkapitwa na yeye akamalizwa bana. Dawa lishambulia ile nyoka, lakini bana wapi? Nyoka bana ilikuwa linawachukulia maposition bana, linakimbia linazunguka huku, alafu likirudi linapita na mmoja wao kwa. Yani walikuwa bana wanachukuliwa mmoja mmoja baada ya mwingine, linazunguka huku pwa, linapita na mwingine, lizunguke lizunguke lirudi huko pwa, mwingine. Ah! Yani ilikuwa hatari sana. Hasa wakawa wameamua walishambulie, huyu bidada kalidunga na kisu fulani, lakini wapi, ilikuwa nataka lipite naye, lakini akawa ashaokolewa bana. Hasa wakiwa wanashangaa pale, yule mmoja wao ameendapi? Wakawa wanajiuliza Shai ameendapi? Ile bado wanashangaa, kumbe Shai alikuwa amejificha huko, mara ile nyoka alikuwa lishamuona linataka limalize. Mwamba akawa ashamuokoa bana yule Shai, afu akarushia ile nyoka hadi grenade likameza likalipuka mdomo, wakawa washalimaliza. Lakini hapa kando wakaona mayai ya ile nyoka, walikasirika, waliyapiga marisasi yale mayai wakaya destroy, lakini hawakujua walifanya makosa, maana kwa yai moja ilikuwa lina kanyoka kadogo hivi na hau nyoka nakuwa kwa madakika, yani ikipita dakika moja amekuwa dakika 2, kwa hivyo likipita kama lisaa ashakuwa tayari mtu mzima. Sasa walikuwa bana wanalalamika, mzee akasema, kuja bora nini ya Mungu jamani. Mzee analalamika, akamwambia acha ujinga, wewe si nimekulipa hapa? Kuna mtu ambaye nkuja hapa sijamlipa, kwa hivyo mwache upuzi. Nimewalipa pesa zangu nyingi, alafu mfika huku mmeona vitu vya ajabu, alafu mwanza kufanya ujinga. Sasa alipokuwa anatembea, mara kulitokea nyoka wa ajabu, nyoka kama 8 bana, wakawa wanawamaliza huko, alafu kuna miti mingine ya ajabu ambao inameza watu. Cheki mti kama huo, yaani ni mti lakini unameza mtu bana. Cheki huyu jamaa kwa anavuliwa nguo bana. Yaani jamaa waliona mambo tu ya ajabu, yaani ulikuwa anatamani tu bora tu arudi nyumbani. Huyu mzee bana akawa ashamezwa bana na ule mti bana, umo ukamkata kiuno na akawa ashamalizwa bana. Ah, Wamba kaona tukiendelea kushambulia vitu na hatutaviweza hata vitatumaliza, itabidi tukimbie. So wakabidi wajichenge. After mfika hapa sasa, yule boss akamwambia sasa, mimi sikizeni, haya mambo yenu mimi yamenichokesha. Hakuna mtu ambaye hapa nimemlazimisha kuja hapa. Nyote nimewalipa na mmekuja kwa hiari yenu, kwa hivyo sitaki ujinga hapa. Haturudi nyumbani mpaka tunda ambalo nataka lipatikane. Walibishana sana, lakini ilibidi wamuelewe. Ndio maana wazungu walisema hapa, when the deal is too good think twice. Yani ukiona kitu kizuri ambacho kinapatikana kiulaini, basi jua kuna hatari kubwa mbele yake. So kuweni makini bana, tamaa mbaya. Haya, wamba wakiwa bana wanaendelea kutafuta lile tunda, walitembea hapa. Baada ya muda mfupi kuangalia kwenye ile map, wakaona kwa umefika kwenye tunda liko. Ile wanapepesa macho huku na huku, mara ndo akaliona lile tunda lenyewe. Ah, walifurahia kinoma, bora wanarudi nyumbani bana. So kuna mamba mmoja akatumwa ili akalitunda, lakini after amfika kule mwenye mji akashapita, alafu akamfirimba ulembe kama kawaida yake, si mnajua huwa habugi. So walishambuliwa pale, huku bado wanalishambulia pia hilo na lakini bana lile lilikuwa linawamaliza tu kama kawaida yake, yani linawameza tu likiwameza bana. Da, walipitia kipindi kigumu bana, lakini yule bosi wao hakuwa anataka kuelewa tu wako katika hatari gani. Aliambia cheki, mimi sitaki huo upuzi wenu, mmenisikia? Mimi chenye nataka hapa ni tunda likachukuliwe, mmenisikia? Cheki, nenda kachukua tunda, maana kupiga risasi nikuue. Nyote mmekula pesa zangu, sitaki na sicheki na mtu hapa. Mzee alikuwa yuko serious sana, hataki hata mchezo, anajua kabisa pesa zake nyingi wamekula. Kwa hivyo yeye hana hata huruma, yeye anataka kupona ugonjwa. Yaani mzee alikuwa na akili za Konde Gang kabisa, akili ni za Ibra, yani chizi kabisa. Sasa yule mwamba ambaye alikuwa mpanda kule juu ile akachukulia tunda lakini ile amelikaribia akagongwa na kitu fulani akadondoka chini, lakini kwa bahati nzuri alikuwa amepata ile tunda. Cheki venye walishukuru. Akawashapelekewa na yule mwamba, akawa mfurahia sana sasa hivi tunaweza tukaelewana sasa hivi. Lakini yule mwamba ambaye alikuwa analeta ile tunda akawa amekaribiwa na yule nyoka bana, lakini akachukua bomu akamrushia la mdomo, lakini kwa sasa ile bomu bana halikumpata vizuri yule nyoka, kwa hivyo kufa akawa bado yuko hai na akawa bado anaendelea kuwafuata huku akitaka kuwashambulia bana. Wa Sasa wakiwa bado wanaendelea kutembea, huyu bosi akamwona mzee bana, akamsukuma ili amezwe bana. Da, mzee ana roho mbaya kinoma noma, chenye anataka ashakipata. Sasa vijakazi kama hawa wazee anaona tu hawana maana katika kikosi chake. Sasa yule mzee akawa ashamezwa pale, na huku wanaendelea kukimbia. Wakiwa wanakimbia sasa, akawa ameachwa nyuma yule mzee, ikabidi aombe msaada. Huyu bidada akawa amemfuata ili amsaidie, akamsukuma afu akampiga risasi ya mguu ili yule bidada ashindwe kutembea, alafu amezwe. Mpaka hao wakashangaa, jamani, sasa unafanya nini bosi? Ile wanaendelea kushangaa, mwamba akawa amemkimbilia yule bidada ili amuokoe. Akaona nyoka ashakaribia, akawa anangoja tu jala jalalu, lakini cha ajabu yule nyoka bana akaruka na akafuata yule mzee ambaye ameshika mali ya msitu. Wewe kijana vipi? Wakamfuata pale akamlingalinga bana, da, akamvunja vunja mbavu. Hiyo ndio inaitwa tamaa mbele, mauti mali ya pididi. Haya, sasa alipokuwa ameangusha ile jitunda, mwamba akachukua ile tunda na akaja mpatia huyu bidada na akawaambia, nyinyi nendeni, mimi acha nijitoe muhanga ili niwasaidie. Ndio mwamba akawa ashamfuata yule nyoka akamwambia, wewe mwamba, njoo bana, twende tukapigane mimi na wewe. Ah, nyoka akasema huyu mbona anajikubali? Sasa jamaa akampeleka paka pale kwenye yale matunda ambayo analipuka na akachukua moja akalipiga chini ili lilipuka, lakini cha ajabu halikulipuka. Jamaa aligeuka mboso bana, aliishiwa power. Ila anataka kumezwa. Yule bidada akawa asharukia ile miti ambayo ina matunda bana, na ikapelekea akalipuka yeye pamoja na yule nyoka bana. Da, jamaa hakuamini bana, akawa anamuona tu vile na dedi bana, huku bana akawa anashangaa ule mlipuko ulimsukuma. Hawa ambao walikuwa wamebaki huku maskini wakajua basi kabisa mwamba ashafirimbolea. Mwamba alilia yule bonge, lakini walipokuwa wanaendelea kulia, mara ndo mwamba akawa ashafika, wakamkumbatia na wakawa washaanza safari ya kurudi home. Mwamba akawa ashapata tunda la kumtibu mtoto wake na tunda lingine la kumtibu yeye. Yaani alikuwa ashapata tunda la kumtibu mtoto wake na piskali. Na hapa ndo nakuwa mwisho wa unyama, na imani umeupenda. Ningependa uweze kusubscribe na kuturn on notification bell ili ujiunge na hii familia ndogo ambayo inaendelea kukua ya Mr. Now Recap TZ, na tutakapoachia movie nyingine kama hizi uwe on the top kupata. So mpaka wakati mwingine ambapo tutapatana katika movie nyingine ili tuendelee kuenjoy pamoja. Mimi ni Mr. Now na hii ni Mr. Now Recap TZ. Goodbye.